Amiri wa mkoa pamoja na uongozi wake ambao kwamba ni naibu wangu, katibu wangu, naibu katibu, mhasibu, naibu mhasibu, msemaji ambaye kwamba ni afisa habari pamoja na naibu wake. Hii safu hii ndiyo roho nzima ya mkoa katika nafasi ya maimamu, ya kuangalia kilio cha maimamu katika sekta ya mkoa mzima hii. Baada ya hapo kuwe kuna amiri wa wilaya pamoja na safu yake, yaani amiri wa wilaya pamoja na naibu wake, katibu wa wilaya pamoja na naibu wake, mhasibu wa wilaya pamoja na naibu wake, kadhalika afisa wa wilaya ambaye ni msemaji pamoja na naibu wake. Hawa ndio chombo cha wilaya nzima kujali jambo la maimamu. Baada ya hapo, kwa kuna swafu ya kata, kata zote zile, kila kata kwa kuna amiri wa kata pamoja na uongozi wake ambao kwamba ni yeye amiri wa kata na naibu wake, kadhalika katibu wa kata, naibu wake, mhasibu wa kata, naibu wake, na afisa wa habari wa kata pamoja na naibu wake, ambao watakuwa ndio chombo cha kata ile yote kuweza kusema jambo la maimamu, kwa maimamu wana kilio gani. Kwa hiyo safu hizi ndizo ambazo kwamba nimekuta kwamba ndio zikikamilika safu hizi ndio tunaweza kwenda sasa katika safari nyingine. Kusudio kubwa la UMATA ni kilio cha kuangalia maimamu wanasaidiwaje katika changamoto zao kwa kadiri ya juhudi yote safu hiyo tutakayoifanya. Umeelewana? Pamoja na kwamba kutakuwa na wafadhili au na mfadhili, lakini pia kwamba hii kabineti ndio ibidi ijali kwa karibu sana kujua kwamba hawa maimamu ndani ya mkoa, hawa maimamu ndani ya wilaya, hawa maimamu ndani ya kata, ni zipi changamoto zao na twazikabili kwa njia gani? Hii ndilo kubwa, lengo kuu la nafasi ya UMATA. Lakini kazi ya UMATA ni kuhamasisha umoja na mshikamano. Kama iwapo sisi maimamu ndio wahamasishaji wa mshikamano kwa waumini wetu, iweje sisi wenyewe hatuna mshikamano? Sisi maimamu ndio tutoa mawaidha ya kuhamasisha Waislamu kwamba washikamane, Waislamu wawe wamoja. Haya, sisi kwa nini sisi tusiwe na chombo chetu cha umoja? Kwa nini sisi wenyewe tusiwe wamoja? Ndio walimu sisi tunahamasisha huo mmoja. Sasa tutashangaza basi kama ikiwa tuwahamasisha waumini wetu kule wamoja, washikamane misikitini, madarasani, kwenye mawaidha, kwenye vinara mbalimbali, lakini sisi wenyewe heti hatuna umoja, basi itakuwa vichekesho. Kwa hiyo kwamba kazi ya UMATA ni umoja,